Aliyakuwa ni mbashiriaji, wa nadhiran, na muonyaji, walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Kwa hiyo Allah anatuambia kumbe watu wengi hawajui kwamba huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kapelekwa kwa watu wote. Kwa hiyo twamkaribisha mama kwanza huyu aliyesilimu katika Uislamu, kwamba karudi katika Uislamu kwa sababu alizaliwa katika jumbile la Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kwamba kila mtoto anazaliwa katika fitratul islamia, isipokuwa baba zake ndiyo yuwahidanihi, humfanya kuwa Yahudi au akawa Nasara au Majusi. Kwa hiyo yeye amerudi katika Uislamu. Twawakaribisha na wale wengine kama wapo pia warudi katika Uislamu ili wapate wokovu huko tunakokwenda kwenye maisha ya milele na milele. Allah pia vile vile amesema katika Surat Al-A'raf aya nambari 158, ya ayuhan nas, enyi watu, inni rasulullahi ilaikum jamia, katia taukidi ya jamia, hakika mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wote. Twawahimiza tena ndugu zetu ambao si Waislamu, huyu mtume ameelezwa ndani ya Qur'ani kuwa yeye ni mtume kwa watu wote. Kisha asema lahu mulku samawati wal ard, Allah ambaye ni wake yeye ufalme wa mbingu na ardhi. La ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu, la ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu, hakuna Allah ila yeye, anahuisha na kufisha. Hiyo sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faaminu billahi wa rasulihi, basi muaminini Allah na mtume wake. Mtume gani huyo? Annabii al-ummi, huyu nabii al-ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi, ambaye amwamini safi kabisa Mwenyezi Mungu na maneno yake yote ya Qur'ani Allah anayakubali, yani Mtume Muhammad anayakubali. Fattabi'uhu, basi mfuateni yeye Muhammad, la'allakum tahtadun, ili mpate muongoke. Mafuhumu ya aya inatutaka tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna faida gani kama tutamfuata mtume? Faida kubwa, ili Mwenyezi Mungu atupende lazima tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo maana hapa nataka nieleze kwamba kuna baadhi ya watu kumwambia hii ni suna ya Mtume Muhammad, ifuate. Kwa mfano dogo tu hapa ilitolewa practical ya swala hapa wakati wa mchana. Sasa kuna moja katika sifa ya swala inatakiwa watu rusu sufufakum, safu zenu ni sunna kuziunganisha, japokuwa imekuja kwa amri, wanachuoni wamesema ni amri ya sunna. Ziunganisheni safu zenu kisha mukurubishe baina ya mtu na mtu. Basi alitokea mzee mmoja asema, Mwenyezi Mungu hakutuumba sawa, wewe wasema tukae sawa, Mungu hajatuumba sawa, basi mtafuta nyundo utupige nyundo za kichwa ili utuike saizi moja, maana Mungu yeye katuumba mmoja mrefu mmoja mfupi, sasa wewe unataka utuke sawa. Huku ni kukejeli maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye anatuambia ikeni sawa safu zenu kisha muunganishe bega na bega. Kwa hiyo fattabi'uhu la'allakum tahtadun, mfuateni ili mupate kuongoka. Kuonyesha daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko manabii wengine wote, kwa sababu yeye tumesema kwamba yeye pia ni mbora kuliko viumbe wote. Katika Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mitume wote waliomo ndani ya Qur'an wote anawaita kwa majina ya Adam, ya Nuhu, ya Ibrahim, ya Lut, ya Musa, ya Isa na kadhalika na kadhalika. Wote wanaitwa kwa majina haya, ila Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye anaitwa kwa njia nyingine. Kaitwa kwa jina Rasul na kaitwa kwa Nabii. Ya ayuha rasul balligh ma unzila ilaika wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Mwenyezi Mungu anamwita mtume wake kwa ya ayuha rasul. Huu ni kuonyesha ubora kuliko mitume wengine. Katika aya nyingine anasema ya ayuhan nabiyu, ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna ila akhiri al-aya. Mwenyezi Mungu amwambia amwita mtume aseme, ewe Nabii Muhammad, waambie wake zako na mabinti zako na wanawake wote wa Kiislamu wateremshe shungi zao, wakivaa wavae shungi zao, waziteremshe, wafunike sehemu zao za kifua. Lakini baadhi wengi washakubali vao sitara la Kiislamu. Wengine ndio watakuwa kwenye gari wamuona atoa ziwa lake anyonyesha kama mbuzi vile. Huyu hajantambua Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu amwambia ya ayuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Ewe Nabii Muhammad. Kwa hiyo aya zote unakuta mtume anaitwa kwa ya ayuhar rasul, ya ayuhan nabii, kuonyesha kwamba mtume ni mbora kuliko viumbe vyote. La pili, nataka nikuambie ya kuwa Mtume Muhammad, ili ukubalike kwamba wewe ni Muislamu, lazima useme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Hapo ndio tushakubali kibula, yani kama huyo aliyesilimu hivi sasa lazima atamke shahada hizo mbili. Kwa hiyo ili upate wewe kukubalika kwamba umuislamu, lazima utamke maneno hayo, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Huyu ndiye ashrafi khalqillah. Lakini pia hatuwezi kuitana sisi ila tuseme Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, kisha usemeje? Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Bila ya hivyo adhana haijakamilika. Bali si hivyo tu, na mtoto akizaliwa, kasi tunaomfanyia ya mwanzo twansomea adhana, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, kisha tumwambia wa ashhadu anna Muhammada rasulullah, kwamba waja duniani lakini kuna Muhammad ambaye ni mtume wa Allah. Twansikiliza neno hilo kwa mara ya mwanzo mtoto akiwa bado ni mchanga. Huyu ndiye ashrafi khalqillah. Kwa hiyo lazima tumfahamu. Kabla hujamfahamu, hata Allah subhanahu wa ta'ala asema arifuni qabla an ta'buduni, nitambueni kabla hamjaniabudu. Kwa hiyo na sisi twatakiwa huyo mtume tumjue alikuwa nani, alikuwa na gredi gani, kwa sababu akthari ya heshima huwa inaondoka kwa mtu kutokumjua cheo chake. Hata mumeo kama humjui daraja yake, ukajua kwamba kumbe bila ya mume mimi siwezi kufanya jambo fulani, huwezi kumjengea heshima. Na mke kama humjui kwamba kumbe akiwa hayupo wewe watoto huwawezi, huwezi kumheshimu mpaka ujue kwamba mke wangu mimi ananisaidia sana, kwa sababu watoto watatu mie kuniachia asubuhi mpaka jioni mie nawapiga mara tatu. Yeye mchana wa kutwa anakaa nao na anawalea mpaka wafika jioni wakiwa salama. Kwa hiyo mpaka ukinjua heshima ya mke utajua zile kazi zake, na hapa ukinjua mume yale ambayo wewe huyawezi mpaka kutekelezea, utajua heshima ya mume. Kwa hiyo na sisi umati Muhammad, ili tumjue mtume ndiye atakayetusababisha siku kuheshimu maandiko yake, kujua kauli zake Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakakuthibitishia kwamba kuonyesha ubora hata baadhi ya ibada tunazozifanya, kama hujantaja Mtume Muhammad, ibada hiyo haithibiti. Kwa mfano, soma swala, wewe nenda ukaswali, halafu kwenye tahia utaje nabii mwingine yote asiyekuwa Muhammad, utakubaliwa? Aliyetoa somo wakati wa mchana alisema salatu ala nabii ni nguzo. Kwa hiyo katika tahia ya mwisho mpaka umswalie Mtume Muhammad, useme Allahumma salli ala Muhammad. Ukisema hivyo ndiyo swala yako itafanyaje? Itakubalika. Hwesema hivyo swala yako vyovyote ulivyosali haitokubalika, hata kama ulisali kwa unyenyekevu wa kiasi gani. Huyu uweze ukasema uko sawa sawa naye huyu. Yuko kijana mmoja aliwahi kuniambia huyo mtume tuko sawa sawa. Nikataka mpiga kibao, maana najua kama katukana. Laala pengine alikusudia bilbashari kwamba yuko sawa kwa kuwa yeye kaumbwa na udongo na yeye kaumbwa kwa udongo. Lakini hata hivyo basi udongo wetu sisi na waliopita usawa sawa. Sie kila siku sindano tumboni, wapigwa sindano 6 7, hujazaliwa. Hivi mtume aliyesema bora ya karne ni hii niliyonayo mimi, thumma alladhina yalunahu thumma alladhina yalunahu. Hujaona kwamba sisi ni tofauti na wao? Hata kuwa ya nguvu walizokuwa nazo mwilini pia ni tofauti. Yeye akiwatembelea wake zake, Bibi Aisha anasema akiwatembelea wote siku moja, si twaweza tena. Wanachuoni wametafsiri hapa, akiwatembelea kijimai au akiwatembelea kwa ajili ya hali, kila mmoja kapita mipito yake. Sasa ikiwa kwa jimai, si twaweza? Mke mmoja watafuta dawa za nguvu za kiume, wawili ndiyo kabisa. Yeye alikuwa na wake 9 na wala hakwenda kutafuta nguvu za kiume. Kwa hiyo hatuko sawa hata kwa nguvu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa anafunga, halafu anaunganisha zile funga, na yeye kashawakataza maswahaba kwamba wasiunganishe funga. Wakasema, ya Rasulullah, innaka tuasilu ya Rasulullah, mbona wewe waunganisha? Mtume anawaambia, kwani nani nyie na mimi tuliye sawa? Mimi Allah ninapolala at'amani llahu wa saqani, Mwenyezi Mungu ananilisha na kuninywesha. Sisi tunanyweshwa usingizini. Ukinywesha wewe usingizini, labda shetani ndio kakulisha. Asubuhi unakwenda mbweyu kushaumwa, maana kushalishwa kitu ni shetani. Sasa mtume alishwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuwezi kuwa sawa. Na nitakayoyazungumza yatathibitisha kwamba hata nguvu za mwili hatuko sawa Mtume Muhammad sallallahu. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, raghima anfu, kapata hasara mtu ambaye dhukirtu indahu falam yusalli alayya, mimi Muhammad nimetajwa mbele yake hakunisalia, kanyamaza kimya. Yani katajwa Nuhu usinsalie, hujapata hasara sana, lakini katajwa Muhammad ukanyamaza kimya, tumswalie Mtume Muhammad, basi hapo mwingenyamaza kimya tayari hasara ishafika. Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Asema kwamba kapata hasara mtu ambaye mimi Muhammad nimetajwa mbele yake hakuniswalia, na kapata hasara mtu ambaye kawakuta wazazi wake wawili wako hai mpaka wakafa wasimuingize peponi, na kapata hasara mtu ambaye dakhala alaihi ramadhanu hatta yakhruja falam yughfara lah, yani imemuingilia mwezi wa Ramadhani mpaka ukamaliza wala akawa hajasamehewa dhambi, huyo kapata hasara. Sasa hebu nieleze na we babako kwa kuwa hakutajwa huwa wapata hasara gani? Babako kuwa hakutajwa kwenye sala. Huyu ni Muhammad ambao mwezi uliopita wengi wa Waislamu walikuwa washerehekea kuzaliwa kwake. Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hujurat anatuambia baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tuqaddimu baina yaday llahi wa rasulihi, musitangulize chochote mbele ya Allah na mtume wake. Na hapa mafuulu bihi kaondoshwa, Kuonyeshwa kwamba chochote hatutakiwi kukitanguliza mbele ya mtume, si akwalin wala sauti wala tendo. Msitangulize chochote mbele ya Allah na mtume wake. Wattaqullah, mcheni Allah, inna Allaha samiun alim, Mwenyezi Mungu ni msikivu na ni mjuzi wa kila kitu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamin, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, hata sauti mukidhihirisha mbele ya mtume basi amali zenu hazipo. Msizanyue sauti mbele ya sauti ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala tajharu lahu bilqawli kajahari ba'dhikum li ba'd, wala msidhihirishe, msijihirishie sauti mkaitoa sauti yenu ikawa kubwa kama vile ambavyo mnavyojihirishiana nyinyi kwa nyinyi. Kwa sababu gani? Antahbata amalukum, amali zenu zitabatilika, na wakati huo nyinyi hamfanyeje? Hamtambui. Wa antum la tash'urun, hali hamjui nyie kwamba kumbe habari zabatilika. Huyu ni tofauti na sisi, huyu ndiye ashrafi khalqillah Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ambaye tunatakiwa kumtambua na kumjua kwamba aha, kumbe hilo ni tamko la Mtume Muhammad. Kwa hiyo mimi ni salende tu. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Kwa mtume sisi tunatakiwa tusalimike tu, tujisalimishe tu. Mtume kasemaje? Basi sisi tutii tu agizo hilo. Kasema tulilie mkono wa kuume, basi tule kwa mkono wa kuume, tunywelee mkono wa kuume. Sio unakunywa kwa mkono wa kuume, unakuta unakunywa juisi unapiga kwa mkono wa kusoto. Ukiambiwa mbona unanywelea mkono wa kusoto? Sasa huu nimeumbiwa wa kazi gani huu? Una kazi yake. Mbe hujui kazi ya mkono wa kusoto? Una kazi zake huu. Kwa hivyo lazima tutii tusi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.